Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, nikukaribisha katika siku ya leo. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Bana, siku ya leo nipo kanisani hapa kama jinsi nilivyoshuhudia peke yako, waumini wanapata neno la Mungu, wanapata chakula cha kiroho kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii anaitwa Morris Ernest. Na kama jinsi nilivyoshuhudia, unaona hapo hapo kanisani. Lakini mara baada ya ibada hii kuisha kwa siku ya leo, nimeongea na baadhi ya waumini wakiwemo pia na viongozi kadhaa ili kuona namna gani kisi bana Mungu alivyoshusha upeo, alivyoshusha pia ufunuo wa aina nyingine, wa aina tofauti sana. Leo tumegundua kwamba Daudi hajapigana na Goliati. Daudi bana akapigana na Mfilisti. Ulikuwa unajua hiyo? Kuanzia leo shika hiyo. Sasa twende tuka wasikize waumini, baadhi ya waumini ambao walikuwa katika ibada na wao pia wamebarikiwa kivizuri. Ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, tayari hapa ibada imekwisha malizika na tuna watumishi wa Mungu ambapo nafikiri wamebarikiwa vya kutosha. Tunaye Justin na wengineo. Pengine mmoja baada ya mwingine anaweza kaongea pengine kipi ambacho amebarikiwa nacho. Justin, twende. Leo umekuwa ibadani na pengine kipi ambacho unaweza kuzungumzia baada ya kumalizika?
Kwanza nawashukuru nyinyi watazamaji na nyinyi wasikilizaji na nyinyi ndugu watangazaji kwa kutupa nafasi hii kwa siku ya leo. Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni ibada yenye utukufu, yenye ishara na miujiza ambao watu wengi wamepokea na wamefunguliwa, na hakika tumeweza kumuona Bwana akitenda miujiza yake katika watu wake mahali hapa Divine. Kwa kweli bila kupoteza muda na wakati, kwanza niwashukuruni nyinyi wote mlioweza kuhudhuria. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa, ndugu yangu Renatus, ambaye ni mtumishi wa Mungu mahali hapa Divine, ni kijana mwaminifu na napendeza naye nikimwona nabarikiwa.
Renato.
Karibu mtumishi.
Naam, Renatus, pengine kipi ambacho unaweza kuzungumzia mara baada ya ibada kumalizika ya Nabii Morris Ernest?
Kwanza namshukuru Mungu kwa ibada. Ibada ilikuwa ni nzuri sana. Ibada ilikuwa yenye nguvu, yenye mafuta ya ajabu. Tumemwona Mungu kupitia ibada leo. Kila mmoja mmoja amepokea. Tunamshukuru Mungu. Tunawaalika wengine ambao wako nje hapo aweze kufika mahali hapa, kwa sababu ndipo Mungu anapopatikana, majibu yanapatikana mahali hapa. Karibuni sana.
Naam, tuna mtumishi wa Mungu hapa pia na mwimbaji wa nyimbo za Injili ana Grayson. Pengine kipi ambacho unaweza ukazungumza mara baada ya Nabii Morris kumalizika?
Mimi sina cha kuzungumzia zaidi ya zaidi, tunapenda kumshukuru kwanza baba yangu Nabii Morris Ernest wa kanisa la Divine Network Ministry International. Napenda kuwakaribisha wote wenye matatizo mbalimbali, wenye shida mbalimbali. Hakika Mungu yupo katika madhabahu ya Divine. Nimeona miujiza mingi, nimeona watu wengi wakifunguliwa. Kwa hiyo nazidi kujivunia sana kwa kupitia baba yangu Nabii Morris. Hasa ibada ya leo, ibada ilikuwa ni ibada ya ufunuo. Ni ibada ambayo ilikuwa tunamtafuta Yakobo wa madhabahu. Hakika leo tumemwona Yakobo wa madhabahu au Yakobo wa 2023 ambaye amewakilisha kanisa la Divine. Hakika nimemwona Mungu. Nazidi kuwakaribisha wote walioko nje ya Mwanza, wilaya za Mwanza wote, karibuni kwenye madhabahu ya Divine siku ya Jumanne, wakaribia katika ibada.
Naam, ni Grayson pia hapa na mtumishi mwingine wa Mungu anaweza akazungumza namna gani ibada alivyobarikiwa nalo, ibada ambayo imeendeshwa na Nabii Morris Ernest.
Barikiwa sana.
Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, maana imekuwa ibada ya baraka sana. Mtu wa Mungu, nabii wa Bwana ametumiwa na Mungu katika ishara, maajabu, miujiza, lakini pia amefundisha neno lenye mafunuo ya ajabu sana. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha tu wote mnaosikia sauti, karibuni kanisani. Kanisa linapatikana Divine, maeneo ya Furaha ya Buhongwa. Karibu sana na Mungu anatukuzwa mahali hapa. Asanteni.
Naam, hapa naye kiongozi mkuu anaitwa POM Neema Daudi. Pengine kipi ambacho anaweza kuzungumziwa mara baada ya ibada kumalizika siku ya leo ambayo imeongozwa na Nabii Morris Ernest?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ilikuwa ni ibada ambayo ni ya pekee sana. Ni ibada ambayo ilikuwa ina ufunuo usiokuwa kawaida. Tumemwona Mungu akiponya, Mungu akifungua. Tumeona katikati yetu Mungu akiwaponya watu wengi sana ambao wamekuja siku ya leo. Mungu ametoa neno la kinabii. Tumepokea zawadi ya pekee sana. Kabla mwaka hujaisha, tumeshajua kwamba mwaka kesho tunatembea kwa ufunuo wa aina gani ama tunatembea kwa neno gani. Mungu ametoa neno kwamba mwaka ule ni mwaka unaokuja, mwaka 2023, mwaka wa kuzaa matunda, na mimi nategemea kuzaa matunda makubwa sana.
Pengine kwa wale ambao hawaamini sasa siku ya leo, kipi ambacho unaweza kuwaambia ili waje kanisani?
Kwa kweli kwa wale ambao hawaamini, Kwa sababu kila baraka ili iweze kuja kwenye maisha ya mtu, Biblia imetoa andiko inasema, mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Ili mtu aweze kuthibitika kwenye njia anayoiendea, lazima muamini Mungu. Lakini kama mtu anataka kubali ya kufanikiwa, hiyo ni nabii sasa ndio kazi yake. Ukimwamini nabii unafanikiwa. Maana neno la Mungu nasema kwamba kwa mkono wa nabii wana wa Israeli walitolewa Misri. Inamaanisha sio kwa mkono wa mchungaji, sio kwa mkono wa askofu, ni kwa mkono wa nabii. Ili uweze kutoka kwenye Misri ulionayo, inajalisha kwamba ni Misri sijui ya aina gani uko sasa. Misri ya madeni, ya magonjwa, ya nini, hapo lazima umwamini nabii ili uweze kufanikiwa kwenye biashara yako. Mungu akubariki sana. Karibu Divine Network International Ministry. Tuko Buhongwa nyuma ya shule ya msingi Furaha. Karibu sana.
Pengine kipi ambacho unaweza kuzungumzia mara baada ya ibada kumalizika, zile baraka za Mungu kwako?
Kwa kweli mimi kwa upande wangu namshukuru Mungu sana kwa sababu kanisa letu limekuwa ni kanisa ambalo kwa kweli linasaidia watu na tunaona baraka za Mungu hakika. Tunaona baraka za Mungu kama ibada ya leo limekuwa ibada ni ya tofauti sana tangia nimeanza kuja kanisani. Tunaona kila siku, kila siku ya Mungu, kila tunapokuja ibadani, ibada inakuwa ni ya tofauti. Mungu anazidi kutenda miujiza zaidi, Mungu anazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa mfano kama siku ya leo nimebarikiwa sana hakika.
Wakati mwingine, mara nyingine. Mimi naitwa David King, hapa ni BUHONGWA TV. Asante.